Mungu tunakushukuru kwa kutupatia nchi yenye kila kitu. E Mungu tunakusujudu kwa kutupatia nchi yenye kila kitu. Mashariki mwa nchi bahari kubwa, tuna maziwa makuu kila pembe, mlima mrefu barani Afrika na madini mengi ya kila aina, mbuga nyingi za wanyama mbalimbali, ardhi kubwa yenye rutuba nyingi. Pia tumepakana na nchi nane. Mungu unastahili sifa.
Tuimbe wimbo wa taifa. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Mungu ibariki Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Baba wa mbingu na nchi, tunasogea mbele zako, tunaomba toba na rehema katika taifa la Tanzania. E Bwana, turehemu pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tushike kwa mkono wako wa Tanzania. Umesema kwenye neno lako katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi utasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunasogea mbele zako Baba, tunaomba toba na rehema kwenye taifa la Tanzania. Tunaomba toba na rehema kwa mauaji yaliyofanyika kwenye ardhi ya Tanzania, yale tuliona kwenye television, kwenye vyombo vya habari na mengine tusiyoyajua. Tunaomba toba na rehema kwa damu iliyomwagika pasipo hatia. Bwana, tusamehe wa Tanzania, kwenye mikoa yote ya Tanzania, kwenye wilaya zote za Tanzania. Tunaomba toba na rehema Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tutakase kwa mama, tusamehe Bwana, tumekutenda dhambi, tusamehe Bwana, damu iliyomwagika. Ukiwasha mshumaa wako, huku ukiwasha mshumaa wako Baba, turehemu Baba, tusamehe Baba, toba na rehema Bwana, Baba tusamehe, Baba tusamehe Bwana, tusamehe Baba, tutakase Bwana, tumekutenda dhambi, tutakase kwa mauaji yanayofanyika yaliyofanyika. Tunaomba toba na rehema Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe mfalme wa amani, tutakase Bwana. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema Bwana, iwe ni ya uchawi, ukatili uliofanyika, tusamehe Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana, Kwa damu yako Yesu.
Ninapokea damu isiyokuwa na hatia ya Bwana.
Ndio Bwana, utakase.
Hiyo damu inanena kwenye ardhi, hiyo damu inaongea kwenye ardhi.
Tutakase Bwana. Tutakase kwa mama, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu hai, kwa damu ya Yesu hai, na achilia kusudi lako Bwana.
Ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye anga la Tanzania, turehemu Bwana, maana umesema yeye aliyeitwa kwa jina langu akijinyenyekesha utaiponya nchi yake.
Simama na ukuu wako. Turehemu Bwana, turehemu Bwana. Umesema Bwana, kila aliyeitwa kwa jina langu akinyenyekeza, utaiponya nchi yake.
Nasi Bwana tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako.
Nasi Bwana tunasikia kwako, nanyenyekea mbele zako, nanyenyekea kwako.
Turehemu Baba, turehemu Baba, turehemu Baba, tusamehe watakapokuja rehema.
Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, utazame. Tunaomba rehema, tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana.
Tutakase Bwana, tutakase Bwana, tutakase Bwana, kama vile langu tumekutenda dhambi, mimi na taifa langu tumekutenda dhambi, mimi na nchi yangu tumekutenda dhambi, mimi na uzao wangu tumekutenda dhambi.
Na baba yangu, tumekutenda dhambi, mimi na taifa langu tumekutenda dhambi, mimi na nchi yangu tumekutenda dhambi, mimi na uzao wangu tumekutenda dhambi.
Nehemia alikuwa wazazi wao.
Ndio Bwana, tunafuta yote, tunafuta yote, maneno yote tunayafuta.
Ndio maana Bwana tunakikabidhi kiti chako cha rehema, kiti chako.
Ukamtetee Baba, ukapiganie. Mungu wa mbingu na nchi, inaachilia damu yako thamani ikanene mema kwenye maisha yake, endelea kumpa afya njema Baba, ukamtunze Mungu, ukamlinde, maana yeye ni Mtanzania, yeye ana familia yake, ana watoto wake, ana mji wake, yeye ni Mtanzania, lakini ana nafasi ya kuwa rais kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni kama mtu mwingine, lakini nafasi tu ndio iliyompa akaketi. Ndio maana tukamwita mfalme, tukamwita rais. Baba, tunasogea mbele zako, tunasogea mbele zako, tunamleta mikononi mwako Baba. Baba, ukamtetee na familia yake, Baba ukamtetee na familia yake, Baba ukamtetee na nafasi. Nasimama kwenye eneo la familia yake kwanza kabla ya nafasi ya nchi. Baba, mtakifurugwa kwenye familia atakosa kuwa na amani na mambo makini katika maamuzi. Ninaomba ukamfanikishe kwenye familia yake anayoiongoza, nyumbani kwake, kwenye mji wake anauongoza Bwana, ukampe afya njema. Ninafunga roho za mauti kwenye familia yake, kwenye mji wake Bwana. Endelea kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpe amani, mpe utulivu, watoto wake ukawatunze, ukawape amani, ukawape utulivu, ukawatunze Bwana, wazazi wake, ndugu zake, watu wa familia nyumbani kwake, maana ndiyo yeye taasisi ya kifamilia, baadaye inakuwa nchi. Baba, niko mbele zako. Alitoka kwenye hiyo familia, ndio maana leo tuna rais. Alianzia kwenye familia kama mtoto mdogo aliyezaliwa akasomeshwa na wazazi wake na hawakujua. Tungewauliza leo, huyu angekuwa ni nani? Wasingejua, wasingetupa majibu. Lakini wewe Baba ulimjua, ukamweka kwenye misingi ya Tanzania, akaendelea kukua, akasoma shule mbalimbali, na yeye alikuwa hajui. Ameenda boarding kusoma, alikuwa hajui. Amesoma nafasi mbalimbali, alikuwa hajui. Baba siku moja alisema kwamba hizi ni nafasi tu ambazo tumezikalia, lakini alisema liangalie taifa lenu, taifa lenu liangalieni. Baba, niko mbele zako, ninamkabidhi mikononi mwako. Oh Baba, ukamtunze, Baba ukambariki kuwa na afya njema. Nafunga kila maneno yote, nafunga roho za magonjwa, nafunga roho za fitina, nafunga kila hila za adui, ninafuta kila mitego ya adui, iwe nje ya nchi, iwe ndani ya nchi. Watenda kazi kwenye mji wake na wakabidhi mikononi mwako Baba. Namleta kama nafasi ya urais, namleta kama kiongozi wa nchi. Alikuwa kama mama wa familia, mama wa familia. Sasa namleta kama nafasi ya nchi, maana yeye ni familia mpaka rais mpaka taifa. Kama alivyosema sisi ni wananchi, sisi ni wananchi, ni familia, ndio maana tunaitwa wananchi, tunaitwa taifa. Baba, namleta kwenye nafasi ya urais, na mnakabidhi mikononi mwako. Ninaomba amani katawale, naomba yeye ndio mfalme uliomweka kwenye kiti, ukamfunika kwa damu yako Yesu. Tunafunika kwa moto mtakatifu hicho kiti alichokalia, tunakifunika kwa damu yako Yesu. Malaika wakasimame kwenye hicho kiti Bwana, wakamlinda usiku na mchana kwa damu yako Yesu, wakamlinda usiku na mchana, awe na maamuzi sahihi, awe na busara sahihi, wala kuzimu wala mapepo yasimvuruge kuharibu nafsi yake na ufahamu wake. Tunafunika kwa damu yako Yesu. Ninafunika kwenye hiyo ofisi, kwenye hicho kiti anachokalia, kwa watu wanaoongoza ambao sisi wa Tanzania wanaotuongoza, tunajifunika kwa damu yako Yesu, pamoja na kiongozi wetu Baba, ukambariki kwa damu yako thamani. Nawe kama makamu wa rais mikononi mwako, endelea kumtetea, endelea kumwongoza, endelea kupigania katika uongozi.
Ya Tanzania, namfunika kwa damu yako Yesu. Baba ukamtetee, Baba ukamwongoze. Yeye ni mtoto wa familia wa Kitanzania aliyekuwa kama mtoto, aliyezaliwa kama mtoto, akakuwa akawa kijana, akasoma elimu mbalimbali, akapata elimu hiyo, na leo ni makamu wa rais. Yeye ni mtoto wa kifamilia wa Tanzania. Nafasi hii tu ndio aliyokalia ya kuitwa makamu. Hatukujua kama angekuwa makamu, lakini wewe ndio uliomweka. Baba, namkabidhi mikononi mwako kiti chake na kifunika kwa damu ya Yesu, alichokikalia, alichokikalia, alichokikalia hicho kiti, namfunika kwa damu ya Yesu. Baba, ukampe maamuzi, Baba ukamsaidie. Baraza la mawaziri naliweka mikononi mwako Baba, baraza la mawaziri mikononi mwako, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki na mikononi mwako, ukaendelee kumtetea waziri huyu Bwana mwenye mahusiano ya mambo ya nje na Afrika Mashariki, tunamkabidhi mikononi mwako, damu yako Yesu Kristo ikamtetee. Yeye ni mtoto wa kifamilia kama familia, lakini ni Mtanzania. Hiyo ni nafasi tu uliomweka Bwana, akaisimamie vizuri na ukamtunze Bwana kwenye hiyo nafasi, wanapokuwa kwenye mambo ya decision za maamuzi ya Afrika Mashariki pamoja na mambo ya nje, Baba kuwe na maamuzi mazuri yenye tija na amani. Oh, ndio alishika muhimili huo pia, na mkabidhi mikononi mwako kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Tunamkabidhi waziri mkuu mikononi mwako Bwana. Baba ukamtetee, Baba ukampiganie, Baba ukamwongoze, ukamwongoze Bwana. Mwenyekiti wa bunge la Jamhuri ya Tanzania ukamwongoze Bwana, waziri mkuu Bwana kwenye bunge, maamuzi mbalimbali, uongozi wa Bwana. Yeye ni mtoto wa Kitanzania, ni mtoto wa familia ya Kitanzania, lakini nafasi tu aliyokalia tunamkabidhi mikononi mwako, tunambariki, tunamfunika kwa damu yako Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, mawaziri wote, wizara mbalimbali, kile eneo Bwana kwenye taifa la Tanzania, wizara ya elimu tunaikabidhi mikononi mwako, na waziri wa elimu mikononi mwako, wizara ya ujenzi, waziri wa ujenzi mikononi mwako, wizara ya afya, waziri wa afya mikononi mwako Bwana. Kila wizara, kila wizara, kila wizara tunaifunika kwa damu yako Yesu. Baba, tunakushukuru kwa upendo wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka Bwana. Naomba usikie maombi yetu, naomba usikie maombi ya kanisa, waombaji mahali popote na makanisa mbalimbali wanapoungana kwa ajili ya kuomboleza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Wako wapi wamama waombolezaji watakaoomboleza kwa ajili ya taifa? Wako wapi wamama waombolezaji? Wako wapi mabinti waombolezaji? Wako wapi wababa waombolezaji? Wako wapi watakaoomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya uchumi wetu? Wako wapi waombolezaji? Baba, tuko mbele zako. Baba, tuko mbele zako. Tunaomba hali ya uchumi, hali ya uchumi ikabarikiwe, hali ya kielimu. Ponya magonjwa yote, ponya magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo ambayo yanatesa taifa la Tanzania. Ewe magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, kiharusi, saratani, korona, HIV, TB na magonjwa yote yanayoleta shida, kisukari, presha, moyo, figo, magonjwa yote tunayapiga kwenye anga la Tanzania. Yaachie, yaachie, yaachie. Tunafuta kila laana ya tauni iliyoachiliwa kwenye anga la Tanzania. Magonjwa amani laana tunayafuta. Tunaomba toba kwenye anga la Tanzania, anga la Tanzania, kwenye anga la Tanzania. Baba wa mbingu na nchi, tunaomba toba kwenye anga la Tanzania, tunaomba toba na rehema kwenye anga la Tanzania. Magonjwa yote, iwe ni ya presha, iwe ni ya figo, iwe ni ya moyo, yaachie, yaachie, yaachie. Funga magonjwa yote.
Futa magonjwa yote kwa damu ya Yesu. Nyamazisha kila damu ambayo zimenena kwenye ardhi.
Unaweza ukazima msiba wako sasa. Unaweza ukazima msiba wako Unaweza ukazima msiba wako.
Nyamazisha kila damu. Nyamazisha kila damu.
Zima tu mshumaa wako, endelee kuomba. Iko damu Kalvari, iko damu Kalvari, iko damu Kalvari.
Tunanyamazisha kila damu ambazo zinanena kwenye ardhi. Nyamazisha hizo damu ambazo zilimwagwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nyamazisha, nyamazisha, nyamazisha hizo damu, nyamazisha hizo damu. Kuna damu zinaongea, zinaongea kwenye Tanzania ambazo zilimwagika, zimegeuka kuwa laana, zinanena hizo damu kama damu ya Abeli, zinanena kwenye taifa la Tanzania.
Tukaendelea kuomba. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu,
Nyamazisha hizo damu, hiyo damu ya Abeli inanena kwenye taifa la Tanzania, damu ya mauaji, damu ya kafara, damu ya mazindiko inaonena kwenye taifa la Tanzania. Nyamazisha hizo damu, hicho kiti ambacho kilipokea damu, hicho kiti ambacho kinapokea damu, tengua ya maneno yaliyonena kwenye hicho kiti.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu katika viti vyote wanavyokalia viongozi wote wanaofanya vikao, wakati napofikia kufanya vikao na kujadili maneno yote ya nchi yetu ya Tanzania, kwa damu ya Yesu nanyunyizia damu ya Yesu na mwaga yale maji ya uzima, yakomboe viti hivyo, yakomboe meza hizo kwa damu ya Yesu. Yeyote atakayeingia katika meza hiyo, katika kukalia viti hivyo vya Ikulu Dodoma, tunakataa roho za giza, roho za uchawi, na bomoa nguvu za giza, na bomoa uchawi, na laani uchawi wao, na laani madhabahu yao ya kichawi. Ewe Dodoma sikia, ewe Dodoma sikia, sikia ardhi, sikia ardhi ya Dodoma, sikia ardhi, sikia ardhi ya Dodoma, sikia anga ya Dodoma, sikia vijito vya maji Dodoma, sikia, kwa maana Ikulu ya Tanzania iko Dodoma na watu wake na wananchi wake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Upo moto ulao, upo moto ulao, upo moto ulao, upo moto ulao. Na mkomboa rais wetu, na mkomboa makamu wa rais, na mkomboa mbunge wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe nchi sikia, ewe nchi sikia, ewe nchi sikia, sikia, sikia. Majambazi wote na wakamata katika ulimwengu wa roho na waleta katika damu ya Yesu. Enyi majambazi, enyi majambazi mliovaa mwili wa kibinadamu, kumbe umevalishwa roho za mauaji. Ninavunja roho ya mauaji iliyokaa ndani yenu, roho ya mauaji iliyokaa ndani yenu. Ewe joka uishio baharini na kuwatuma wafuasi wako, kwa damu ya Yesu umewajaa watu katika neno la Mungu, watakuharibu kazi ya Mungu isiendelee mbele. Nakataa, nakataa, nakataa roho za mizimu, roho za mapepo katika ardhi ya Tanzania na mashamba yote na baharini, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Jehova, asante Jehova, asante Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana,
Neno lako Bwana liinuliwe, neno lako Bwana linainuliwe.
asante Bwana,
Tunainua bendera, bendera ya utakatifu, bendera ya ushindi katika nchi yetu ya Tanzania.
kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninainua bendera ya ushindi katika kiti anachokalia rais wetu kwa jina la Yesu. Mipaka yote, mipaka yote, wilaya zote.
Bora Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa neema yako, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, asante Bwana.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Jehova. Ninakushukuru Jehova, ninakutukuza Bwana kwa neema yako na nguvu zako na utukufu wako Bwana.
Amen.
Asante Yesu.
Asante. Tunaachilia damu ya Yesu, tume damu ya Yesu kwenye nchi. Tumalizie sasa kwa kufunika kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu.
Tunatuma damu yako Yesu kwenye mipaka ya Tanzania, damu yako Yesu kwenye ardhi ya Tanzania, damu yako Yesu kwenye anga la Tanzania, damu yako Yesu kwenye anga la Tanzania, biashara za Watanzania, kwenye afya za Watanzania, kwa mama wajawazito wa Tanzania, kwa watoto wa Tanzania, damu yako Yesu ikatamalaki kwa wamama, kwa vijana, kwa wazee, kwa kila rika, kwenye hospitali zote, damu yako Yesu ikatawale kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye utumishi, kwenye kazi ya Mungu, damu yako Yesu ikanene mema, ikanene mema kwenye wizara zote, kwenye wizara zote, kwa rais wetu, kwa mawaziri wetu, kwa makamu wa rais, damu yako Yesu ikanene mema kwa utukufu wako.
Damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina tuma moto. Damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Damu yako Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikainue uchumi. Asante Yesu, damu ya Yesu itawale Bwana, katika damu ya Yesu. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, watembelee Bwana, watembelee Roho Mtakatifu, watembelee Bwana, watembelee Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, umesema kwa kuwa tukiomba unaisikia nchi.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Tunakabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako, tunakabidhi taifa hili mikononi mwako sahihi, twalifunika kwa damu ya thamani.
asante Yesu wa uzima, asante Yesu wa uzima, asante Yesu, asante Yesu wa uzima, asante Yesu wa uzima, asante Yesu wa uzima, asante Bwana Yesu, asante Jehova kwa neema yako.
Lipokee taifa letu e Bwana, lipokee taifa letu mikononi mwako. Tunalifunika kwa damu yako Yesu, tunalifunika kwa moto mtakatifu. Bendera yetu ya Tanzania hii tunaifunika kwa damu ya thamani. Jinsi tulivyokamata bendera hii ndio tunawakilisha taifa la Tanzania.
Oh, Roho Mtakatifu, damu yako Yesu, bendera ya Tanzania iwe na damu ya Yesu Kristo.
E bendera, sikia neno la Bwana. E bendera ya Tanzania, sikia neno la Bwana. Kataa uovu, kataa uovu, kataa chuki, kataa fitna, kataa kila roho.
Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Jehova, asante Yesu, neema yako ifunike mipaka yote, vijiji vyote.
Uwe moto lao, uwe nguvu ya Mungu, uwe uweza. Tunakubariki taifa Tanzania, tukabariki asubuhi na kubariki jioni taifa la Tanzania na Viongozi wake tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu wa
Amen. Iwe nuru. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naomba tusimame tufungue ibada yetu kwa maombi ya toba na rehema. Kiti chako cha rehema, haleluya, na kitazama magoti napiga pale, haleluya, nisamehewe. Imba Yesu, ye, haleluya, Yesu naomba unisikie unapodhuru wengine, e Bwana usinipite. Sala ya Baba yetu aliye mbinguni ni sala aliyotuachia Yesu Kristo akisema, kila mwombapo salini hivi tuweze kupata ukuu wa Mungu. Tushirikiane kusema sala ya Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi makosa tukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Sema, Bwana uturehemu, Bwana utuhurumie, Yesu uturehemu, Yesu utuhurumie. Tunakushukuru kwa upendo wako. Naomba unirehemu, naomba unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako aingie ndani yangu, aniongoze, anivushe. Ninakuomba Bwana Yesu, unapokuja kwa wengine, unapowatembelea wengine, usinipite na mimi. Nipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Kwa akili zangu sitaweza, natamani kushinda dhambi. Naomba Roho Mtakatifu awe ndani yangu Bwana, aniongoze siku za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Roho wa Mungu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu. Pasipo wewe siwezi jambo lolote. Bwana Yesu, nikumbuke siku ya mwisho kwenye ufalme wako. Ninachechemelea taji ya uzima. Baada ya maisha haya nikauone uzima wa milele. Naomba nishike mkono, naomba nishike mkono, niishi maisha matakatifu ya kukupendeza e Yesu. Niepushe na laana, niepushe na dhambi, niepushe na hasira, niepushe na kiburi, niepushe na kila laana, iwe ni ya kifamilia, iwe ni makwazo, niepushe na kila dhoruba inotumwa kwangu kwa jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako na uwezo wako na mamlaka yako. Endelea kumshukuru Mungu. Unaweza ukapiga magoti ukamwambia mambo yako ya siri ya toba. Unaweza ukapiga magoti ukaendelea kumwambia Yesu mambo yako ya siri ya toba, yamkini kama yapo. Kuna mengine ni ya kwako mwenyewe. Hebu mwambie pale yamkini uliwaza vibaya au ulitenda kabisa. Tumwambie Bwana Yesu, ni maombi yako ya kimya kimya, lakini haya ni ya siri ya kwako, kwa sababu na vingine ni vya siri, ni vya kwako na Mungu wako. Baba, watoto wako tunasogea mbele zako katika maombi ya siri ya kimya kimya. Naomba Baba turehemu. Kila nafsi imeinama, imepiga magoti mbele zako, anatubu na kujuta kwa uovu, anatubu na kujuta kwa uovu aliofanya. Tunasogea mbele zako kanisa, naomba turehemu kwa uovu wowote uliofanyika kwenye malango ya miji yetu na miji yetu, kwenye maeneo yetu na kwenye akili zetu na mawazo yetu.
Tunaomba neema yako Baba ikatawale. Baba, tusafishe, ijapokuwa dhambi hii imekuwa nyekundu kama damu, ikawa nyeupe kama theluji. Baba, sikia maombi yetu. Baba, sikia ibada yetu. Baba, sikia maombi yetu Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa, tunajikabidhi mikononi mwako Baba, tukaona ukuu wako, tukaona uwezo wako, tukaona ukituhudumia. Sema na kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa Mfalme wa amani. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Roho wako Mtakatifu akanene pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akatufungue Bwana. Roho wako Mtakatifu akaseme na maisha yetu. Roho wako Mtakatifu akafungue baraka za roho na za mwilini. Tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa uwezo wako, tunakushukuru kwa mamlaka yako, tukiamini wewe ni Mungu mwenye nguvu na utaendelea kuwa pamoja nasi. Asante Baba kwa toba hii. Asante kwa kufuta majina yetu kwenye kitabu cha hukumu na umeandika majina yetu kwa kalamu ya moto na Mtakatifu. Baba, asante kwa upendo wako. Baba, asante kwa mamlaka yako. Baba, asante kwa neema yako kuu mno. Asante, uinuliwe, ubarikiwe tangu sasa na hata milele. Amen. Kiti chako cha rehema, haleluya, na kitazama, magoti napiga haleluya, nisamehewe. Yesu, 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 haleluya, Yesu, naomba unisikie unapozuru, unapo wengine, e Bwana usinipite. Basi naomba msomaji wa kwanza wa neno ambao umeandaliwa, yule msomaji wa kwanza aliyopewa neno, tafadhali unaweza kufika madhabahuni kwa ajili ya kusoma neno hilo la kwanza, kwa ajili ya neno hilo la kwanza. Karibu sana msomaji wa neno la kwanza, uendelee kuomba kwa neno. Karibu.
Nasoma somo la kwanza kutoka kitabu cha Yeremia sura ya kwanza aya ya 10.
Amen. Ndio.
Anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amina.
Amen. Ili kujenga na kupanda. Angalia, nimeweka juu ya falme na mataifa ili kung'oa, kuharibu, baadaye kupanda na kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Karibu msomaji wa neno la pili. Yesu, haleluya, Yesu, naomba unisikie unapozuru, unapozuru wengine, haleluya, usinipite. Karibu msomaji wa neno la pili. Amina.
Nasoma somo la pili kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13.
Ndio.
Tiini kila muamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Amen.
Amen. Tiini mamlaka itokayo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka itoke kwa Mungu. Tutii mamlaka kutoka kwa Mungu anatuongoza, iwe ni mahali popote pale anapokuongoza, anapokuwa kiongozi wako, amewekwa na Mungu kwenye hilo eneo. Yesu, haleluya, ye. Msomaji wa tatu. Haleluya, unisikie unapozuru, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Karibu.
Tutaenda kusoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 13.
Ndio.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni chumvi ya nini? Ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema chumvi ya dunia, kuwa na maneno mazuri, kuombea taifa, kuombea familia. Chumvi unajua ikiwekwa kwenye mboga inakuwa na ladha nzuri. Kwa sisi ni chumvi ya nini? Ya dunia. Yesu, msomaji wa nne. Yesu naomba unisikie unapozuru wengine, e Bwana usinipite. Yesu, Yesu, ye. Haleluya, Yesu naomba unisikie unapozuru
Unapozuru wengine.
E Bwana usinipite. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma somo la nne kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3, mstari wa 13, na unasema, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinywesha roho mmoja. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Amen. Yesu, haleluya, Yesu naomba unisikie unapodhuru. Msomaji wa tano, duru wengi ine, e Bwana usinipite. Yesu, Yesu, ye. Haleluya, Yesu naomba unisikie unapozuru wengine, e Bwana usinipite. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo linatoka katika Isaya 54 mstari wa 17.
Ndio.
Na inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Amina.
Amen. Kila silaha itakayonyonyoka juu yako haitafanikiwa. Anasema huu ndio urithi wa nani? Watumishi wa nani? Wa Bwana. Baadaye kule kwenye somo lililotoka la nne sema sisi hakuna Myahudi wala Myunani, wote tumenyweshwa kwenye kikombe kimoja ambao ni wokovu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Masomo haya yametutangulia kwenye ufunguzi wa maombi ya toba na rehema ambayo tumesimama nayo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa salama katika safari ya kuelekea mbinguni, na masomo haya ambayo yamekuwa sasa ni nguzo katika safari ya kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu Yesu ametupa fursa nzuri na wakati mzuri wa kuendelea kusimama kwenye kusudi lake na kusimama kwenye mamlaka yake. Na wakati tunaenda moja kwa moja katika neno la uzima sahihi, tunaenda kwenye kipengele cha neno la siku ya leo ambapo tutalipata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14. Na maombi haya yanahusiana na kuomba kwa ajili ya malango ya nchi, kuomba kwa ajili ya malango ya nchi kwa habari ya taifa letu la Tanzania. Neno linasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7:14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunifuata uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Narudia tena, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7:14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Anasema ikiwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema jana, pasipo wewe hakuna Tanzania, si ndio? Pasipo wewe hakuna familia kwenu. Ndio maana leo ulizaliwa babako anaitwa baba fulani, familia. Kwa pasipo wewe hakuna nchi. Pasipo wewe hakuna bendera hii ingetokea. So wewe ni Mtanzania. Niliwafundisha namna ambavyo wana wa Israeli walilalamika sana walipokuwa wanatoka utumwani Misri. Wanapelekwa kwenye nchi nzuri ya ahadi, wanalalamika. Wanakula, wanakunywa miaka 40 wakiwa jangwani, hawalimi, hawafanyi chochote, wanakula usiku na mchana, walilalamika. Mwanadamu wanamlalamikia kiongozi wao nani? Musa. Tena wanamwambia, kwa nini umetutoa utumwani Misri? Bora ungetuacha tukafa huko na makaburi yetu yakakaa huko kuliko kuja kufia hapa jangwani. Kumbuka kule kwa wanafanyishwa kazi ya vibarua, wanafyatua tofali. Na lengo waliona wana wa Israeli wanazidi kuzaana sana. Wana wa Israeli kwa wanazaana sana. Kilichotokea, Farao akasema hivi, hawa jamaa tusipokaa nao vizuri watatumiliki. Maana sisi uzao wa Kiarabu tunazaa taratibu sana, lakini wao wanazaa watoto wengi. Sasa tufanye kitu kimoja ili wapunguze kasi ya kupata watoto. Tufanye kitu kimoja, tuwafanyishe kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na kama mtu ana mtoto, kama anafyatua tofali 100 na mtoto aliyoko mgongoni amfyatulie tofali mia ngapi? 100. Ndio walikuwa wanafanya. Sasa kama una katoto mgongoni, hautahesabu tofali za kwako tu, utafanya na tofali za mtoto aliyoko wapi? Kwenye mgongo wako. Lengo ni kuwakomoa wasiendelee kuzaana. Lakini hawakukumbuka fadhili ya Mungu, hawakukumbuka wema wa Mungu. Wamekaa jangwani miaka 40, wanakula hawalimi. Kisima kilikuwa kina maji machungu. Musa akaambiwa chukua karushie kwenye kisima hicho kijiti, maji yakawa na ladha nzuri, wakanywa. Jioni anapata chakula, asubuhi anapata chakula, wanalala, hawafanyi chochote, wanacheza kama watoto wachanga. Tofauti na wewe ukiamka asubuhi, mara umekosa, mara mambo yameenda vibaya, hawana mawazo, lakini waliendelea kulalamika. Wapendwa, katika kulalamika tuliona namna ambavyo kuna wakati Mungu aliwapiga baada ya kulalamika. Mungu aliamua kuwapiga, maana walikuwa wananung'unika. Ukisoma katika Hesabu ile sura ya 11 mstari wa kwanza, Hesabu, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu ile sura ya 11 na ile mstari wa kwanza, kama aliyepata anaweza katafuta kusoma. Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza pale utaona namna ambavyo kulikuwa na manunguniko kati ya wana wa Israeli. Walikuwa wakinungunika mno. Katika Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza pale utaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliyepata anaweza kusoma hilo eneo. Hesabu sura ya 11 na ile mstari mmoja tu. Utaona namna ambavyo wana wa Israeli walalamika. Kwa hiyo tutaona namna ambavyo malalamishi Mungu anachukia na Yesu anachukia kabisa. Hataki kuona watu wakilalamika. Karibu.
Hesabu sura ya 11 aya ya kwanza.
Ndio.
Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena Wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
Ehe. Wakinena maovu Masikioni mwa Bwana.
Bwana aliposikia, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao.
Bwana aliposikia, hasira zake zikawaka, na nini? Na nini?
Moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango.
Na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho Wa malango.
Amina.
Amen. Kwa hiyo Mungu akakasirika. Walikuwa kama wananung'unika, wananung'unika, wanalalamika. Mungu anasema niwape nini? Wanalalamika. Hasira ya Bwana ikawaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, ikiwa watu wangu ni wewe na mimi, sio yule aliyoko pembeni, sio yule aliyoko anasali kwingine. Sisi tulioko hapa sasa hivi tuseme kwamba ikiwa sisi ndio watu wake Mungu, tena watu wake na watoto wake Mungu. Tena anasema walioitwa kwa jina langu. Amen. Walioitwa kwa jina langu watu kwa Yesu nini? Maisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba watajinyenyekesha na kuomba. Mungu anataka roho ya unyenyekevu. Unyenyekevu unasababisha Mungu asikie maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unasababisha Mungu asikie nini wapendwa? Maombi. Anasema kwamba na kuomba na kunitafuta uso, kutafuta uso wa Mungu. Tunaposema uso kwamba mtu huyu hajaacha kuomba, kila wakati kwenye maombi, kila wakati anatafuta uso wa Mungu. Oh, yuko kazini anamwambia Baba nitazame. Hata kama amepata fursa kazini, anaingia hata washroom, atasema maneno, watu wanajua yuko choo, yuko washroom, lakini kumbe anasali, anafanya maombi kwa dakika 2, dakika 3, anatoka anatafuta uso wa Mungu. Akija nyumbani kwake anatafuta uso wa Mungu, hasubiri Jumapili kwa Jumapili. Anasema wanaonitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya na kuacha uovu. Anasema kisha asema basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Kwa kuna vitu hivi ambavyo Mungu anaweza kusikia tunapokuwa tuko kinyume na dhambi, tunapokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Anasema kwamba Mungu anaachilia baraka zinashuka, zinashuka kwenye maisha ya mtu, zinashuka kwenye familia, zinashuka kwenye nchi, zinashuka katika kile eneo. Watu wengi sana wanalaumu nchi. Nchi ni wewe, nchi ni mimi, nchi ni familia ya kwako. Ndio maana wewe Tanzania. Ndio maana tukiunganisha sio kwamba nyumba 50, zamani walikuwa wanasema nyumba 10, leo ni nyumba 50, zinakuwa nyumba 100. Maana tumepata tarafa, tumepata kijiji, tunapata kata, tunakata tarafa, tunapata nini wilaya, tunapata nini mkoa, tunapata nini nation, nchi. Kwa hiyo tunaanzia huko chini. Wale mliounda tuliosoma civics, kuna muundo wa serikali pale taangalia, au kuna muundo wa familia ambao mpaka taifa, si ndio? Kwa tunachora na vibox fulani hivi unachora. Kunaanzia kwenye familia mpaka unapata nini? Nchi. Na watu hawaelewi. Analalamika utafikiri yeye yuko nje ya nchi ya Tanzania. Analalamika yeye utafikiri yuko Marekani au yuko Canada au yuko, analalamika. Na utafikiri ndio raia wa kule, kumbe ni huyu huyu anaokaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malalamiko yanasababisha adui afanye kazi na kuleta shida kwenye taifa. Malalamiko ya watu wanapolalamika yanafisha sura ya nchi, yanafisha hata uongozi, yanafisha hata nguvu ya kanisa. Lakini vita yetu sisi wapendwa sio vita ya nini? Ya mwilini, bali ni vita ya nini? Rohoni. Wakilalamika wewe futa kwa damu ya Yesu. Wakilalamika wewe futa kwa damu ya Yesu. Usiungane na watu wenye mazungumzo ya ujinga Ya kusema najua Bwana tuko hivi na hivi, kuna hichi kimetokea. Biblia inasema heshimuni kila nini? Mamlaka. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Mamlaka yoyote unayoiona duniani imetoka kwa Mungu, na kama sio ya kimungu lazima itakuja iondoke tu. Kama sio ya Mungu kwa siku moja itaondoka. Kama ni ya madhabahu nyingine kwa siku moja itaharibika. Lakini Yesu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, nitaiponya nchi yao na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe.